Ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu ambalo leo ni kipindi cha pili, somo ambalo linaitwa jinsi ya kushirikiana na ufalme wa Mungu katika kupata mahitaji yetu. Jinsi ya kushirikiana na ufalme wa Mungu katika kupata mahitaji yetu. Na kabla sijaendelea nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube na Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakapoangalia ama kusikiliza, usiache kusubscribe, usiache kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe utaunganishwa katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Hakika uaminifu wako umesababisha watu wengi zaidi wazidi kujua kweli ya Kristo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Na mwisho natoa shukrani kwako wewe ambaye namshukuru Mungu pia kipekee kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kupitia sadaka kwa upendo wa kila mwezi unachangia gharama za kupeleka Injili na kusababisha Injili ya Kristo iweze kusonga mbele. Baada ya kusema hayo basi nikukaribishe wewe ambaye umejiunga kwa mara ya kwanza siku ya leo. Naamini Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwezesha kukutana na mafundisho haya, na kwa sababu hiyo najua kwamba kuna kitu amekusudia. Nikupe angalizo dogo tu, mafundisho ya Kristo ni tofauti na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Hivyo ukutana na kitu kiko tofauti kidogo na vile ambavyo unakifahamu ama kukiamini, usikasirike ukazima redio ama ukatoka kwenye grupu. Tafadhali nipe siku tatu mfululizo kusikiliza. Naamini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuhudumia na wewe ukaweza kuona na ukafurahia mafundisho haya kama ambavyo wengine wanayafurahia. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka somo letu nasema jinsi ya kushirikiana na ufalme wa Mungu katika kupata mahitaji yetu. Kwa lugha nyingine, nilikuonyesha kipindi kilichopita kwamba Mungu ameweka utaratibu wa kutuhudumia sisi tulio watoto wake, na utaratibu wa kuhudumiwa katika mahitaji yetu ni kupitia ufalme wa Mungu. Sasa tulizungumza mambo kadhaa, tukaenda tukaangalia Mathayo 6, nikumbushe tena vitu vichache tutafuta endelee mstari wa 7 hadi wa 8. Anasema nanyi, huyu ni Bwana Yesu anaongea na wanafunzi, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayo yahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Kwa hiyo anasema msifanane na watu wa mataifa ambao wanapayuka payuka, wanazungumza maneno mengi wakidhania kwamba watasikiwa, wakidhania kwamba watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwa lugha nyingine, unafahamu, sio kama umewahi pia kuwa na kwenye mabishano mahali mnazungumza na mtu, alafu mtu anapaza sauti sana, anapayuka, anapaza sauti ili anatafuta kushinda yale mazungumzo. Kwa hiyo anasema msio kama hao, msipayuke payuke. Anasema udhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Sasa jana nikakupa challenge, nikakwambia kwamba, ama kipindi kilichopita, kwamba unapokwenda mbele za Mungu, je, unakwenda kuzungumza na Mungu ama unakwenda kuzungumza na baba yako? Unakwenda kuzungumza na Mungu ama unakwenda kuzungumza na baba yako? Kwa sababu hilo ni jambo la muhimu sana. Na Bwana Yesu akasema sawa na saliji. Angalia ule mstari wa 9, anasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Kwa hiyo anasema utaratibu ambao Mungu ameuweka wa kutuhudumia sisi ni utaratibu ambao anatumia ufalme wake. Kwa ufalme wake ndio unaotumika kuhudumia mahitaji ya watoto. Sasa kabla sijaendelea Kwenye Mathayo 6 hii nataka tuchepuke tu mahali kidogo kuonyesha kitu kuhusiana na swala la si kuwa wana. Twende kwenye Wagalatia mlango wa 4 na mstari ule wa nianze mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wagalatia mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kwa anasema pamoja na kwamba mtu anaweza akawa amezaliwa kwenye familia fulani na akawa ni mrithi kwa sababu ya kuzaliwa kwenye ile familia, anasema huyu mtoto mchanga ama mtoto mdogo anakuwa hana tofauti na mtumwa, anawekwa chini ya waangalizi na wasimamizi mpaka umri ulioamriwa na baba utakapofika, ndio anaweza akaanza kufaidi urithi wake. Okay. Mstari wa 3 anasema, kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia hii. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia hii. Sasa hapa unaweza kuangalia kwa sura mbili. Unaweza kuangalia kwa maana ya torati, sheria, lakini pia unaweza kuangalia katika sura nyingine kwa maana ya kukutana na mahitaji yetu. Kwamba kwa sababu ya Wakristo wengi kuwa bado ni watoto wadogo, kuwa bado ni wachanga, hawaelewi ufalme wa Mungu unavyofanya kazi, hawaelewi namna ya kushirikiana na ufalme wa Mungu, basi mwenendo wao umekuwa hauna tofauti na watu wa duniani, kwamba na wao wanapelekeshwa, wanatumikishwa na kawaida za kwanza dunia hii. Taratibu zilizoko katika dunia hii, kama ni kukopa, na wao ni nambari moja kwenye kukopa. You see? Kama yani niseme hivi, ukichukua Mkristo aliyeokoka ukamweka sambamba na mtu ambaye hajaokoka, ukaangalia wanavyoendesha maisha yao na ukaangalia wanavyoendesha uchumi wao na ukaangalia jinsi ambavyo wanafanya maamuzi kuhusiana na eneo zima la fedha, hawana tofauti. Kwa nini? Kwa sababu wote wako chini ya mfumo mmoja. Anasema tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza. Tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia hii. Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. 5. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Sasa kumbuka, mtoto wana, mtoto wana. Kwamba nikiwa chini ya sheria sina tofauti na mtoto mchanga, lakini nikiwa nimetoka chini ya sheria nikaingia katika neema ya Mungu, maana yake nakuwa nimekuwa mwana. Mwana, na nitakuwa naendelea. Ni kama vile tunazungumza nini, tunasemaga nini? Kabla ya kupevuka na baada ya kupevuka, si ndio? Nikisha kijana wa kiume, yani mtoto akishapevuka anakuwa ni kijana wa kiume. Kabla ya hapo ni mvulana, lakini akishapevuka anakuwa kijana. Kuna kitu ambacho kinazungumzwa hapa. Kwa mstari wa 5 anasema kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Wana. 6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Sasa sikia mstari wa 7. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema kwa kuwa kama ni hivyo, wewe sio mtumishi tena, wewe ni mwana. Kwa wewe sio mtumwa pale nyumbani kwa Mungu, wewe ni mwana. Tarudia tena, wewe sio mtumwa, wewe ni mwana, kwa sababu wewe sasa hivi ni mrithi wa Mungu. Wewe ni mtu wa nyumbani kwake Mungu. Waefeso 2:18 hadi 19 ndivyo anavyosema kwamba mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo anasema wewe sio mtumwa tena, wewe ni mwana. Nataka ulishike hilo. Hapo uliposema mimi sio mtumwa tena bali mimi ni mwana. Rudia tena, sema mimi sio mtumwa tena bali mimi ni mwana. Kwa lugha nyingine, kumbuka zamani walikuwa hawaiti wafanyakazi, wanaita watumwa. Mtumwa alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi ili apewe mshahara. Sasa mshahara wake wakati mwingine ilikuwa ni sehemu ya kulala pamoja na chakula, na kuna wengine walikuwa wanapewa sehemu ya kulala, wanapewa chakula, wanapewa na fedha. Na kwa leo hii maana yake ni kwamba mtumwa ni mfanyakazi ambaye unatumikishwa, unalipwa mshahara, unafanya unachokifanya kwa kazi ya mshahara, unafanya ili ulipwe mshahara. Kwa lugha ya leo hii tungesema ni mtumishi, tungesema ni mfanyakazi aliyeajiriwa. Tukiwa na hilo sasa kichwani, turudi kule kwenye Mathayo. Mathayo mlango ule wa 6. Kwa hiyo nitasoma mstari ule wa 7 sasa, wa 8, alafu tutaruka tutakwenda ule mstari wa 31, 32 na 33. Alafu itasomeka namna hii.
Nianze kwa kusoma kwenye Biblia ya Habari Njema, ameweka vizuri. Anasema hivi: mnaposali msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu. Wao hudhani kwamba Mungu atawasikiliza ati kwa sababu ya maneno mengi. Hudhani kwamba Mungu atawasikiliza ati kwa sababu ya maneno mengi. Anasema msiwe kama wao. Baba yenu anajua mnayoyahitaji hata kabla ya kumwomba. Mstari wa 31. Basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini? Tutakunywa nini? Tutavaa nini? 32. Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. Sasa nizungumze vitu vichache hapa. Kwa hiyo Bwana Yesu anaweka makundi mawili hapa inapokuja kwenye swala la mahitaji. Kundi la kwanza ni watu wasiomjua Mungu, na kundi la pili ni watu ambao ni wana wa Mungu. Sasa anasema watu wasiomjua Mungu, kwa lugha nyingine watu wasiokuwa na uhusiano na Mungu, wanahangaika kutafuta kwamba watakula nini, watakunywa nini, watavaa. Kwa lugha nyingine wanahangaika, wanatumikishwa na dunia hii katika kutafuta namna ya kupata mahitaji yao. Alafu unao wana ambao anasema baba yenu wa mbinguni anajua mnayoyahitaji kabla mjamuomba, na kwamba baba yenu anajua hivyo vitu vya utakula nini, utakunywa nini na utavaa nini ni vya muhimu kwako, anaelewa ni vya muhimu kwako. Sasa kwa hiyo akasema kwa ninyi mlio wana, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mahitaji yenu mtapewa kwa ziada. Kwa lugha nyingine, utaratibu wa mwana ni tofauti na utaratibu wa, okay, niseme hivi, wasiomjua Mungu tunawaita watumwa, ni wafanyakazi, na wanaomjua Mungu tunawaita wana. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii. You see, anasema kwenye Yohana 17 Bwana Yesu anasema kwamba uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Si ndio? Yohana 17:3. Kwa hiyo ina maana unapopata uwezo ukapata uzima wa milele pasipo kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo anasema watu wasiomjua Mungu ni watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, na wanaomjua Mungu ni watu ambao wamezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo waliozaliwa mara ya pili wao ni wana wa Mungu. Tunakwenda sawa sawa rafiki sasa. Lakini kumbuka pia naweza nikawa nimezaliwa mara ya pili, alafu tabia yangu na mwenendo wangu nikaenenda kama mtumwa, kama mfanyakazi. Kwa nini? Kwa sababu sijakomaa, sijafikia kimo, sijakuwa bado kufika katika umri ambao baba yangu sasa anaweza akaniamini alafu akanipa uhuru wa mimi kutumia hizo mali ambazo nimezipata. Sasa baada ya kusema hayo, tukija katika hii mifano miwili, kwa wasiomjua Mungu tuseme ni wafanyakazi ama watumwa. Wanaomjua Mungu tuseme ni wana, watoto wa familia. Kwa Mungu ni baba yao. Sasa kumbuka kipindi kilichopita nilikwambia kwamba mtoto wa rais, kwake yeye rais ni baba. Akienda kuzungumza haendi kuzungumza na rais, anakwenda kuzungumza na baba yake. Ninyi wengine wote wafanyakazi, aidha mko Ikulu, mko wizarani, mko wapi, mnapokwenda kwa rais hamwendi kuzungumza na baba yenu, mnakwenda kuzungumza na mheshimiwa rais. Kwa na watu wa duniani, watu wasiomjua Mungu, wanapokwenda mbele za Mungu wanakwenda kwa Mungu. Lakini wewe ulizaliwa mara ya pili, unapokwenda mbele za Mungu unakwenda kwa baba yako. Sasa kumbuka kuna tofauti kati ya mwana na mtumwa, ama kuna tofauti kati ya mwana na mfanyakazi katika nyumba. Kwa ukiwa na tajiri, tajiri ana mtoto na tajiri ana mfanyakazi. Sasa tofauti kati ya mfanyakazi anayefanya kazi kwa tajiri na tofauti ya mtoto ama mwana aliyoko kwa tajiri nini? Tofauti yao nini? Nini tofauti kati ya mtoto wa tajiri na mfanyakazi wa tajiri? Ukiweza kutofautisha kati ya mfanyakazi wa tajiri na mwana wa tajiri ama mtoto wa tajiri, utakuwa umepata picha nzuri. Kwa hiyo kinachotofautisha hawa wawili nini? Kinachotofautisha mfanyakazi wa tajiri na mtoto wa tajiri nini tofauti yao? Tofauti ni hii hapa, kwamba mfanyakazi wa tajiri anategemea mshahara ili kuweza kukutana na mahitaji yake. Mtoto wa tajiri anamtegemea baba yake ili kuweza kukutana na mahitaji. Si? Kwa hiyo chanzo cha majibu ya mahitaji ambayo, ngoja niweke hivi, mfanyakazi anategemea mshahara ili aweze kulipa kodi ya nyumba, ili aweze kununua chakula, ili aweze kuvalisha watoto wake, aweze kusomesha watoto wake. Ni ule mshahara anaopewa na tajiri ndio ambao anautegemea. Mwana anamtegemea baba yake. Na kwa maana hiyo basi chochote alichonacho baba na chochote ambacho baba anafanya ni kwa ajili ya huyu mtoto. Kwa huyu mtoto tegemeo lake liko kwa baba. Mfanyakazi tegemeo lake liko kwenye mshahara. Na mfanyakazi anamheshimu tajiri kwa sababu tajiri anampa mshahara, na sio kwa sababu anampenda tajiri, na sio kwa sababu ana uhusiano na huyu tajiri. Uhusiano wao ni wa bosi na mfanyakazi. Lakini mwana ana uhusiano na baba yake na anampenda baba yake kwa sababu ni baba yake, na anamheshimu na kumtii baba yake kwa sababu ya upendo. Huyu mwingine anamheshimu na kumtii baba yake kwa sababu ya mshahara. Sasa nikuulize swali, wewe uko kambi ipi? Je, uko kwenye kambi ya mwana kwamba Mungu ni baba yako na uhusiano wako wewe na yeye ni kwa sababu ya upendo wake, upendo wako kwake na upendo wake kwako wewe? Je, unamheshimu na kumtii kwa sababu unampenda na kwa sababu unajua anakupenda, au unapofika kwa Mungu, Mungu amekuwa ni bosi wako, kwamba unamheshimu na kumtii kwa sababu anakulipa mshahara, kwa sababu unapata mahitaji yako? Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi pamoja na kwamba wamezaliwa mara ya pili, lakini kama Wagalatia 4 ilivyotuambia, anasema bado ni watoto wachanga. Na kwa maana hiyo hawana tofauti na mtumwa, pamoja na kwamba ni warithi. Kwa nini? Kwa sababu wakati ulioamriwa na baba bado hawajaweza kufikia kwenye kile kiwango. Sasa mtoto wa tajiri anavyofanya kazi ya nyumbani, anafanya kazi sio kwa sababu anatafuta mshahara, anafanya kazi kwa sababu ni kitu cha nyumbani, ni kwa sababu ana share, ni kwa sababu naye ni mmiliki wa hicho kitu. Kwa lugha nyingine, ana maslahi zaidi ya kipato. Mfanyakazi anapofanya kazi hiyo ya tajiri, anafanya kwa sababu ya maslahi ya mshahara. Na ndio maana Bwana Yesu akasema kwenye Yohana 10, anasema mimi ni mchungaji mwema. Mimi sio mchungaji wa mshahara. Mimi ni mchungaji ambao niko tayari kuutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Na kwa bahati mbaya sana Wakristo wengi inapofika kwenye swala la mahitaji, uhusiano wao na Mungu sio uhusiano wa baba na mwana, ni uhusiano wa mfanyakazi na bosi na tajiri. Sasa anasema watu hawa duniani, watu wasiomjua Mungu ndio wanahangaika. Sasa nikuulize wewe rafiki, uko kambi gani? Sasa Bwana Yesu akaendelea akasema hivi, nisome ule mstari wa 32 tena. Anasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta ama huyahangaikia, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa lugha nyingine, mwana anaposhughulika kwenye biashara ya familia ama biashara ya baba yake, kinachomchochea sio mshahara, na wala kinachomchochea sio kwamba atapata mshahara ili mshahara huo autumie kukutana na mahitaji yake. Kinachomchochea ni kwamba hii ni kazi ya familia, hii ni biashara ya familia, hichi ndio kipaumbele cha familia. Kwa hiyo lengo ni kuona kwamba biashara inafanikiwa na kustawi, biashara inasonga mbele, biashara inakuwa kubwa. Ndio lengo, ndio kinachomchochea, kwa sababu moja, anampenda baba yake na automatically anapenda biashara ambayo baba yake anaifanya. Na biashara ambayo baba anaifanya ni biashara ya ufalme wa Mungu. Ndio maana Bwana Yesu anasema ufalme wa Mungu kwanza. Yeye mwenyewe alivyokuja, kama unakumbuka, akiwa na miaka 12 alikwenda hekaluni, alafu akapotezana na kina Mariamu mama yake. Siku ya tatu wanakuja kumpata, mama yake anamwambia, mbona umetufanya namna hii? Mbona umetutesa namna hii? Bwana Yesu anasema, kwa nini kuhangaika? Kwa nini kusumbuka kunitafuta? Je, hamkujua imenipasa kuwa katika nini? Anasema kwenye nyumba ya baba, kwa Kiingereza anasema in my father's business. Ukisoma kwenye King James Version, in my father's business. Maana yake ni kwamba swala la ufalme wa Mungu, Bwana Yesu anaona ni biashara ya familia, biashara ya Mungu, ndio kazi, ndio kazi. Maana kuzungumzia biashara ni kazi ambayo unafanya.
Kwa maana hiyo, kwa hiyo anasema kwamba niko kwenye biashara baba yangu. Maana yake habari za kuhubiri, anasema kwa kusudi hili mimi nalizaliwa niwe mfalme, na nimekuja kuishuhudia kweli, na nimekuja kwa sababu ya kuhubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kipaumbele kwa Bwana Yesu kilikuwa ni ufalme wa Mungu. Kwa habari ya mahitaji yake alikuwa anamtegemea baba yake. Sasa kwa hapa tukirudi kwenye kwenye Mathayo 6, mfanyakazi anategemea mshahara kukutana na mahitaji yake. Mwana anamtegemea baba kukutana na mahitaji yake. Na Bwana Yesu anasema basi wewe kama mwana unatakiwa ushughulike, kipaumbele chako kiwe ni ufalme wa Mungu kwanza, alafu kuhusiana na mahitaji yako usijali, ufalme huo huo utakuhudumia. Kwa hiyo nachotaka kusisitiza nini? Kwamba rafiki, kama unataka ufalme wa Mungu kukutana na mahitaji yako, unatakiwa leo hii ufanye mabadiliko katika kufikiri kwako. Tambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na kwa maana hiyo mtegemee yeye kukutana na mahitaji yako. Tegemeo lako liwe kwake. Na tegemeo lako likiwa kwa Mungu, automatically ufalme wa Mungu utakuhudumia. Achana na hii hali ulionayo sasa hivi ambapo wewe unategemea mshahara, unategemea kazi ya mikono yako. Huna tofauti na huyu mfanyakazi wa tajiri, kwamba anakwenda kufanya hii kazi kwa sababu tu ya ule mshahara, kwa sababu anajua akipoteza kazi amepoteza na mshahara. Mimi na wewe ni tofauti. Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, na sisi tumekuwa wana, na kwa kuwa tumekuwa wana tumekuwa warithi. Na kwa maana hiyo tunafanya kazi ya ufalme wa Mungu sio kwa sababu tunatafuta mshahara wa kukutana na mahitaji yetu. Tunafanya kazi ya ufalme wa Mungu kwa sababu tunampenda baba yetu, na kwa sababu hiyo ndio biashara ya familia, na hicho ndio kitu ambacho ni muhimu. Kwa habari ya mahitaji yetu, baba yetu anajua yote tunayoyahitaji kabla hata hatujamuomba. Na kwa maana amesema tutakapojishughulisha na habari ya ufalme wa Mungu, tutakapojishughulisha na habari ya ufalme wa Mungu, basi mahitaji yetu yote Mungu atakutana nayo. Nini? Kupitia ufalme wake. Kwa lazima nifanye maamuzi leo hii ya kuamua kumtegemea Mungu na ufalme wake badala ya kutegemea kazi na mshahara. Sasa sijasema usifanye kazi, kazi unafanya, lakini unapoenda kufanya kazi unaenda pale ukiwa unawakilisha ufalme wa Mungu. Nishafundisha sana hichi kitu. Si naenda kufanya biashara kwa sababu ninaamini Mungu ameniita niwe baraka. Na kupitia biashara hii sio tu kwamba nakuwa baraka kwa watu, lakini pia ndio fursa na mlango wa ufalme wa Mungu kuenea katika hilo eneo. Kwamba nafanya biashara, lakini kipaumbele changu mimi ni kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasonga mbele kupitia mimi. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Na kwa maana ile biashara ni baraka kwa watu wengine. Lakini kwa habari ya mahitaji yangu mimi na kwa habari ya ustawi wangu mimi, baba yangu ndiye chanzo cha ustawi wangu, baba yangu ndiye tegemeo la ustawi wangu, na anafanya yote hayo kupitia ufalme wake. You see? Mwanafamilia kuhusiana na mali na vitu vya kuishi hahangaiki. Na nazungumzia familia ya tajiri hapa, kwamba mtoto anajua nyumba ipo, anajua magari yapo, hela ya kutumia ipo. Kwa anavyokwenda kwenye biashara ya baba yake kufanya kazi kule, maana yake sio kwamba anaenda kufanya kazi ili apate nyumba ya kuishi, ili apate magari, ili apate hela. No, anaenda kufanya kule kwa sababu ni sehemu ya familia, ni biashara ya familia, na inatakiwa ikue, ipanuke, iendelee, isonge mbele. Ili nini? Ili kizazi kinachokuja nao waweze kurithi. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa lazima ubadilishe mtazamo wako ndani ya kichwa chako kuanzia sasa hivi kama unataka ufalme wa Mungu kuhudumie. Fanya maamuzi leo hii kwamba mimi namtegemea Mungu kama baba yangu na hivyo ufalme wake kunihudumia, badala ya kutegemea mshahara kama watu wa duniani wasiomjua Mungu. Kwa sababu mimi sio mtumwa, mimi ni mwana. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Bila kurekebisha kichwani kwako, utakuwa unaabudu hela kila siku. Utakuwa unaabudu kazi yako kila siku. Utakuwa unaabudu nani biashara yako kila siku. Na kwa sababu hiyo hutakaa uone ufalme wa Mungu ukitenda kazi katika biashara yako wala katika kazi yako. Utakuwa ni mtu wa kudumaa tu siku zote. Utakuwa ni mtumwa tu siku zote. Utakuwa ukitumikishwa na kawaida ya ulimwengu huu. Hasa inawezekana unanisikiliza unasema nimesikia mwalimu, lakini hauna uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Nataka ufanye maombi yafuatayo ili uingie kwenye familia ya Mungu, uanze kufaidi mambo ambayo tutazungumza kuanzia kesho. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu.
Ulikufa ukafufuka kwa ajili yangu, ukaondoa dhambi zangu na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi nakukaribisha katika familia ya Mungu na kukupa hongera sana. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambaye anaweza kukusimamisha na kujenga mpaka siku ile kubwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.